Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Baada ya masukosuko wakaitana na dua likapita, wakasema aliyehusika kutuhujumu atadhurika. Hatimaye wameshinda goli 6. Hongereni kwa kushinda goli 6 dhidi ya Dar City.
Tunashukuru. Tumekuja watoto wadogo, maneno yalikuwa mengi, wameongea ongea sana ujinga, sijui Simba ya wazee, lakini wazee hao hao siku zote tunapomaliza msimu ndo wanaochukua tuzo. Unaweza kuona kipa bora Simba, mchezaji bora Simba, kama ilivyokuwa Zanzibar yule, kila kitu Simba. Au wenzetu wanakuwa wakiambulia labda sambusa za nyama basi.
Baada ya kutoa karibu michezo mitatu mfululizo, mkaamua kuitana na kupiga albadili. Mnahisi kuna watu wanaohujumu ndani ya klabu yenu?
Kupitia magumu ni kawaida. Hata nyumbani kama familia inaona kama inaharibikiwa lazima mkae kikao. Kukaa kikao kuulizana ni jambo la kawaida. Kupitia magumu hiyo ni kawaida. Kwenye mpira lazima upitie magumu ili ufanye vizuri. Hata tumeona Al Ahly leo hii umemuona kapoteza mechi 5, lakini juzi tunasomoa kapigwa 3. Watu wote tumeona tukasikitika, hey, imekuwaje kapigwa 3? Lakini sio mwisho wa yeye kugombea kuwa bingwa katika ligi yake. Ina maana atagombea. Kwa hiyo hii kupitia magumu naamini tunakwenda mzunguko wa pili. Huu sasa ndo kawaida sisi mzunguko wa pili tunaendaga kujipanga na kuweza kufanya vizuri, kumshusha yule aliyokuwa juu na kukaa sisi juu.
Mechi mbili tu kumaliza mzunguko wa kwanza, lakini mshatengeneza gepo la alama 10 juu ya Yanga, na wao wenyewe wametangaza kwamba wanataka kuchukua kombe kabla ya mechi 10. Hii kauli yao na nyinyi mashabiki wa Simba mnaibebaje?
Sie tunasemaga siku zote, mimi nawaambiaga inakuaga kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Mechi bado 17, utasemaje yeye bingwa? Ingekuwa bado mechi 5 sie tungesema hapa ya umishaka. Lakini mechi 17 ubingwa unapata wapi? Ukipoteza mechi 4 mwenzako akishinda, oh, umeumia. Umeona? Alafu hajakutana bado na sisi. Kwa hiyo tunapoelekea sisi, tunapoingia mzunguko wa pili ndio tunakwenda sisi kumshusha yeye sehemu alipo. Tunaelewa fika yeye mzunguko wa kwanza anatumiaga mwarobaini. Sasa sisi mzunguko wa pili tutatumia shubiri ili kumshusha pale alipo.
Mayele tumemuona jana.
Umemuona, lakini si umeona ile mapumziko mpaka mtu kaingia na fuba naniu. Kaingia kwenye naniu ya mpinzani na fuba, ndo umeona vile. Lakini ulimuona alikuwa anang'ang'ana ile. Na angetoka kweli, wangefika penalti watoto wasingekubali. Umeona? Kwa hiyo angefika pale ungeshangaa. Kwa hiyo sisi kama unavyoona kwenye FA ya wadogo tutawapiga sana. Tutawapiga sana. Hiki kikombe lazima tuchukue kwa sababu kinatuhusu sisi. Tutakitetea kikombe chetu hichi.
Tumeona Clatous Chota Chama amepiga mpira mkubwa sana, lakini wanasema kama mchezaji angeshindwa kucheza Morocco.
Kule anapoenda kucheza unajua unakaa unamwangalia mchezaji kaenda kucheza Morocco. Sasa utasema Tuisila akacheza, Tuisila akatoka Kongo, kocha wake yupo kule kule Kongo. Kama kashindwa kule atakuja hapa. Wao walimuona hapa kwa kuwa ni mzuri. Basi nyota yake iko hapa. Si kama Mohamed Salah. Anacheza Liverpool ndo nyota yake. Akiambiwa Real Madrid hataki wapi? Kwa hiyo yeye pale ndo ajitambue kwamba nyota yake iko hapa. Anakuja kwanza moja. Na hapa ndo bado anapokwenda mbele huko utaona ndo kwanza ana asilimia labda 40 50. Akifikia 99 ile Tanzania mzima watainuka.
Kwenye kitabu cha mfungaji bora ameonekana Mayele kuonyesha nia dhahiri kwamba anataka kuchukua mfungaji bora ili awapike wachezaji ambao walifanya vizuri, maana John Bocco pamoja na Meddie Kagere na Mugalu.
Bado sana, bado sana, kwa sababu nadhani Mayele anaweza kuwa na goli 6 nadhani, sio? Ana 6. 6 ni ndogo. Mechi moja Simba tukianzaga ile shamla shamla yetu ya kupiga mtu 5 6, mtu anaondoka na mpira. Sasa ukimwangalia Meddie Kagere ana goli 4. Sasa hiyo Prison akija ndo tumeamua sasa wanaanza kukoga goli nyingi. Akiondoka na mpira unadhania yes ndo anakaa juu pale. Kwa hiyo ina maana hiyo goli 6 ni bado tu, ndo maana nasema hawa ndugu zetu wanapulizaga moto huku ndevu zinaungua, hawajitambui. Hajui kwamba huu moto unaniunguza ndevu zangu, hawajui. Nani magoli 6 ukaseme mfungaji bora, mechi bado 17. Haiwezekani, bado watu wanapambana. Unaweza kushangaa mwaka jana, na labda nikukumbushe, walifikia hatua ya John Bocco alikuwa mgonjwa, alivyoingia akawa na goli 3. Wakawa wanamfananisha na mchezaji wao Lamine Moro. Lamine Moro ana 3 na yeye ana 3. Baadaye wakaona John Bocco alicheza na Mungo kule, alitia 2, akacheza huku na Ruvu Shooting 2, mechi 3 alipiga goli 5.
Baadaye watu wakaanza kuona kumbe kinachosemwa kipo. Kwa hiyo sie tunawaacha tu kwa sababu wanakuaga kama majua, na tunawaambia waendelee kubweteka hivyo hivyo. Mwisho wa siku utaona ligi nani anachukua ubingwa.
Tukiona Simba ya mwaka jana ilikuwa ina kikosi cha kwanza, lakini mpaka sasa Simba bado ana role kutafuta kikosi. Mnahisi mpaka muda siku mtakuja kupata kikosi chenu, amuone ndio mshachelewa?
Yani nikikwambia kuhusiana na Simba kupanga kikosi hata wewe utachanganyikiwa, kwa sababu tuna wachezaji wengi ni wazuri, kila unayomshika moto, na timu bora inatakiwa kuwa vile. Simba leo unaona mchezaji wa kikosi cha kwanza ambaye unaona kwamba akicheza kwanza anasaidia, wanaumia wanne watano, alafu unaona Simba bado inafanya vizuri, yani unaona iko moto, umeona. Kwa hiyo sisi kwa kikosi chetu hicho kukipata kikosi cha kwanza ni lazima kuwe na mtihani, kwa sababu kila mchezaji ni mzuri. Utakaa utafikiria, haya tuna winga namba 11 tumwanzishe Sako Molson. Unakaa wote moto, wote moto. Unaona nikimwanzisha Molson ndani, ukimwacha Sako nje ya sala. Ukimwanzisha Sako, ukimwacha Molson nje ya sala. Yani ndio hivyo. Ina maana tunapokwenda hivyo, unasema naweza kumwanzisha Chama namba 10, ukimwacha Lali nje na yeye unamtaka hasara. Kwa hiyo hii ndio ukubwa wa Simba. Kila mchezaji moto.
Mchezo unafuata dhidi ya Prison, waambie Prison ambao wanasema na wao wanakuja kupiga kwenye mshono.
Wache waje hapa. Sisi tutasema tutulile imbaraga na makatapela. Watakapokuja hapa tutawalia na ndizi na maparachichi.
Asante.
Haya, asante sana. Bado sana, bado sana, kwa sababu nadhani Mayele anaweza kuwa na goli 6 nadhani, sio? Ana 6. 6 ni ndogo. Mechi moja Simba tukianzaga ile shamla shamla yetu ya kupiga mtu 5 6, mtu anaondoka na mpira. Sasa ukimwangalia Meddie Kagere ana goli 4. Sasa hiyo Prison akija ndo tumeamua sasa wanaanza kukoga goli nyingi. Akiondoka na mpira unadhania yes ndo anakaa juu pale. Kwa hiyo ina maana hiyo goli 6 ni bado tu, ndo maana nasema hawa ndugu zetu wanapulizaga moto huku ndevu zinaungua, hawajitambui. Hajui kwamba huu moto unaniunguza ndevu zangu, hawajui. Nani magoli 6 ukaseme mfungaji bora, mechi bado 17. Haiwezekani, bado watu wanapambana. Unaweza kushangaa mwaka jana, na labda nikukumbushe, walifikia hatua ya John Bocco alikuwa mgonjwa, alivyoingia akawa na goli 3, wakawa wanamfananisha na mchezaji wao Lamine Moro. Lamine Moro ana 3 na yeye ana 3. Baadaye wakaona John Bocco alicheza na Mungo kule, alitia 2, akacheza huku na Ruvu Shooting 2, mechi 3 alipiga goli 5. Baadaye watu wakaanza kuona kumbe kinachosemwa kipo. Kwa hiyo sie tunawaacha tu kwa sababu wanakuaga kama majua, na tunawaambia waendelee kubweteka hivyo hivyo. Mwisho wa siku utaona ligi nani anachukua ubingwa.
Tukiona Simba ya mwaka jana ilikuwa ina kikosi cha kwanza, lakini mpaka sasa Simba bado ana role kutafuta kikosi. Mnahisi mpaka muda siku mtakuja kupata kikosi chenu, amuone ndio mshachelewa?
Yani nikikwambia kuhusiana na Simba kupanga kikosi hata wewe utachanganyikiwa, kwa sababu tuna wachezaji wengi ni wazuri, kila unayomshika moto, na timu bora inatakiwa kuwa vile. Simba leo unaona mchezaji wa kikosi cha kwanza ambaye unaona kwamba akicheza kwanza anasaidia, wanaumia wanne watano, alafu unaona Simba bado inafanya vizuri, yani unaona iko moto, umeona. Kwa hiyo sisi kwa kikosi chetu hicho kukipata kikosi cha kwanza ni lazima kuwe na mtihani, kwa sababu kila mchezaji ni mzuri. Utakaa utafikiria, haya tuna winga namba 11 tumwanzishe Sako Molson. Unakaa wote moto, wote moto. Unaona nikimwanzisha Molson ndani, ukimwacha Sako nje ya sala, ukimwanzisha Sako, ukimwacha Molson nje ya sala. Yani ndio hivyo. Ina maana tunapokwenda hivyo, unasema naweza kumwanzisha Chama namba 10, ukimwacha Lali nje na yeye unamtaka hasara. Kwa hiyo hii ndio ukubwa wa Simba, kila mchezaji moto.
Mchezo unafuata dhidi ya Prison, waambie Prison ambao wanasema na wao wanakuja kupiga kwenye mshono.
Wache waje hapa. Sisi tutasema tupanga kikosi, hata wewe utachanganyikiwa, kwa sababu tuna wachezaji wengi ni wazuri, kila unayomshika moto, na timu bora inatakiwa kuwa vile. Simba leo unaona mchezaji wa kikosi cha kwanza ambaye unaona kwamba akicheza kwanza anasaidia, wanaumia wanne watano, alafu unaona Simba bado inafanya vizuri, yani unaona iko moto, Umeona? Kwa hiyo sisi kwa kikosi chetu hicho kukipata kikosi cha kwanza ni lazima kuwe na mtihani, kwa sababu kila mchezaji ni mzuri. Utakaa utafikiria, haya tuna winga namba 11, tumwanzishe Sakho Morrison. Unakaa wote moto, wote moto. Unaona nikimwanzisha Morrison ndani, ukimwacha Sakho nje ya sala. Ukimwanzisha Sakho, ukimwacha Morrison nje ya sala. Yaani ndio hivyo. Ina maana tunapokwenda hivyo, unasema naweza kumwanzisha Chama namba 10, ukimwacha Lali nje na yeye unamtaka hasara. Kwa hiyo hii ndio ukubwa wa Simba. Kila mchezaji moto.
Mchezo unafuata dhidi ya Prison, waambie Prison ambao wanasema na wao wanakuja kupiga kwenye mshono.
Wache waje hapa. Sisi tutasema tutulile imbaraga na makatapela. Watakapokuja hapa tutawalia na ndizi na maparachichi.
Asante.
Haya, asante.
Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.